Kama mwanamke yuko na elimu ya dini, anaambiwa afunze kina mama wenzake au wafundishe watoto basi. Lakini kuja hapa kuhubiri au kwenda msikitini aongoze ibada ni marufuku, hakuna hiyo. Sio kwamba Mungu anachukia wanawake, la, wana mipango ndio heshima yao. Kwa maana mwanamke wa Kiislamu akiwa ndani ya siku zake, siku zote za Mungu, lakini kuna siku wasemanga zao, unasijua hizo. Wako katika hedhi, wako ndani ya period. Mwanamke wa Kiislamu haruhusiwi kuswali mpaka awe msafi, haruhusiwi kusoma Qur'ani mpaka awe msafi, haruhusiwi kufunga mpaka awe msafi. Ndio Muislamu huyo. Sasa hayo ni mafundisho ya dini ya Kiislamu. Turudi upande wa pili sasa. Mapasta wamejaa wanawake. Tukipita katika mabarabara tunaona bango imeandikwa Pastor Yunus, si Pastor Grace, si Pastor, wote hao. Sasa swali, Biblia inaruhusu mwanamke aongoze nyumba ya Mungu? Bible inasema mwanamke akiwa ndani ya siku zake haruhusiwi kukaribia madhabahu ama sehemu takatifu kwa muda wa siku 7. Mwanamke akiwa ndani ya siku zake haruhusiwi kukaribia madhabahu au sehemu takatifu kwa muda wa siku 7. Hasa wewe niambie leo, mfano leo ni Jumamosi, mfano leo Jumamosi, kesho Jumapili, alafu pasta damu yake imeingia leo, yaani amepata hedhi, amepata period, na kesho ni Sunday, lazima akahubiri Injili. Anafanyaje? Meka hata mwini wa vika ndakemeyoka nao ni wa chumwa endo ndio tongo siando naye nandakame eka hata nawe mutongo nandu medelete matongo we menda maka wapambazi zita wapambazi maenda maka wapambazi makekia na idambuka na iwe kanisa na itongo siando. Sasa niambie kweli, hapo kuna baraka kweli? Hapo kuna baraka hapo? Kwa maana damu ikija hizi kuambia mimi leo nina damu sitakuja kanisa, na yeye ndio kiongozi na ishafika. Na Mungu asema sehemu takatifu madhabahu, mwanamke katika hali kama hiyo asikaribie. Sasa itakuwaje? Sasa ni hatari hiyo. Alafu unakaa unangoja uhubiriwe upelekwe mbinguni. Kwa nani? Niko mawagugu. Aukaa ndio bingwe mwangoli kita bibi harusi. Wewe. Nyinyi mnafanya Mungu ni kama mzee wa kijiji eh? Mungu ameweka sheria watu wafuate. Nyinyi mnaacha sheria za Mungu, mnakaa na akili zenu, mnafuata na akili zenu. Makosa hiyo. Sasa msikilize Mungu asemaje. Kitabu ya Timotheo 2 aya yake ni ya 8. Twende mwalimu. Hizi ni vitu ambaye hamtaambiwa. Sisi Waislamu nasema kwa sababu wenze kila kitu hicho. Vitu vingine pastor akiongea atawazuia watu kuja katika nyumba ya Mungu. Huwa ananyamaza, anajua hii ni kosa, lakini kiisema tu nitapunguza watu.
Na wakipungua sadaka hakuna.
Eli nyamaze. Lakini Muislamu, mimi sitaki sadaka kwako na kuambia ukweli. Hii ndio salama, ukipita utaenda kwa Mungu. Ukikanyaga hii unaenda motoni. Sasa kwako ndio uchague utaenda wapi. Nzia lile munanawa. Tongwaja takwelo kwenda. Twende mwalimu wangu.
Inasema 2:8 Timotheo wa kwanza inasema, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
Nasemaje? Mungu asema nataka wanaume waongoze ibada kila mahali, sio kina mama. Twende.
huku wakiinua mikono yao iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Sawa?
Vivyo hivyo wanawake nao wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo na wanawake wavae nguo za heshima. Kwa mfano kina mama pale, naona wenye kuuza mboga mboga pale wamevaa vizuri, mavazi yenye heshima. Ndio heshima mwanamke hiyo. Lakini kuna wengine ambao wanavaa mini skirt, my friend. Kanguo kamefika hapa, amevaa na tumbo kati, kifua yote iko nje, tumbo yote iko nje, miguu iko nje.
Alafu anaenda church Jumapili, anaenda akiwa namna hiyo. Munenga mabasa nina muno inywe. Wewe mundu wengine kakula katikile bana ndiye kanisa yako hii. Ukona hapa satamanite kanala. Ukaja neno Mtakatifu ndeye kumbe ni ndio ni baba. Mnasumbua, wacha leo niwatetee mapasta jamani. Mnapatia mapasta shida kubwa sana. Mnapatia mapasta mtihani. Wewe dada umekula vizuri, umejaliwa mwili umejaza vizuri, funika mwili wako vizuri. Ndio heshima hiyo. Sasa umeenda kila kitu iko nje. Alafu umeenda umekaa pale benchi ya mbele pale, mchungaji anakuangalia yuko hapo. Ukishakaa chini umevaa miniskirt, ile miniskirt inarudi nyuma kidogo. Miguu yote iko nje. Pastor naye yuko hapa anahubiri. Maandiko inasema ya kwamba pastor anatoa jasho kweli.
Tena jasho lembamba kabisa.
Tafutia Roho Mtakatifu, tafutia Roho Mtakatifu ameshuka. Kumbe ni hizi vitu amewekea hapo inamchanganya. Shanielewa eh? Wacheni kupatia mapasta shida. Ukienda kanisa vaa vizuri, vaa na heshima, vaa vizuri, waenda katika nyumba ya Mungu. Maliza andiko mwalimu wangu.
Inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele
Aha. Aha. Asante. Aha. Ndio. Yaani mwanamke anaambiwa urembo wake usiwe ni wa kusuka nywele. Nataka nifundishe kitu hapo Kiswahili. Kuna tofauti ya kusuka na kusongwa, vitu viwili tofauti. Kusukwa maana yake wewe na hiyo nywele yako nzuri ambayo umezaliwa nayo, unaenda saloon, unachukua manywele zingine za makonge na zingine za maiti watu walikufa kule India,
Na Ukambani hiyo ndo kawaida hiyo.
ama uzi.
ukashonelewa katika kichwa chako, hiyo ndio kusukwa.
Ukambani ndo imezidi hiyo.
Ni makosa, Mungu amekataa. Lakini kama ni kusongwa, ile nywele yake ya kawaida ambayo umezaliwa naye, ukaenda saloon ikatengenezwa, hiyo haina shida. Lakini ukiongeza ingine ushaharibu. Alafu mnatengeza mnaweka hiyo vitu, wewe muangalie, kishawaka jua kabisa, unamwona mwanamke anapiga piga kichwa namna hii na hata umii, kumbe inawasha hapo, iko na miezi 3 haijaoshwa. Wewe angalia, mvua ikinyesha wakati kina mama wako barabarani, afadhali akanyagwe na gari, lakini akimbilie kwenye duka anunue karatasi afunike kichwa. Kwa nini? Hii kichwa hiyo manywele ameweka, ikinyeshewa tu inanuka kama vile zizi la ng'ombe. Sasa hataki ingie maji.
Hatari kubwa.
3 weeks kichwa haioshwi, ati ametengenezwa, amewekwa vizuri, haifai kuingia maji. My friend.
Alafu ujue hiyo nywele hata mumeo akishika hapati feeling yoyote, kwa sababu sio yake, lakini ya kwako akishika utasikia ati haya.
Hakuna, si yake. Hatari sana, hatari sana. Maliza andiko.
Naye akisema
Hapa tunawaambia vitu ambazo ziko na Mungu ameisema. Twende mwalimu wangu. Aha.
vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Ndio. Aha. Ndio. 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 Aha. Asante. Maliza.
Mwanamke
Mwanamke na ajifunze katika utulivu.
na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna.
Aha. Akitii kwa kila namna.
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha.
Biblia inasema simpi ruhusa nafasi mwanamke ya kufundisha. Ingekuwa ni Qur'an mngesema hiyo ni kitabu yenu. Sasa hii ni Biblia inasema simpi ruhusa mwanamke kufundisha. Leo mapasta ni wangapi kina mama? Walipatiwa ruhusa na nani? Mungu yupi? Na hii andiko utasikia wakisoma, because anajua akisoma hii itamgonga, hiyo anaificha. Yeze andoa mama ni akili zitu maenda nondo tukwenda. Na wao wanatuhubirianga ile kitu ambacho sisi tunataka tusikie. Sisi tunapenda kufanikiwa. Leo fungulia TV yako, redio yako Jumamosi au Jumapili, sikiza mahubiri hapo. Hakuna mtu anahubiria watu waache dhambi. Unahubiriwa mafanikio na miujiza, na sisi tunataka kusikia hivyo. Haya sasa unasikia hapo, unasikia unaumia, lakini ndio maneno ya Mungu. Injili inachoma. Ukisikia inachoma ndio inachoma hivi. Lakini kwa sababu sisi tumezoea kuhubiriwa zile vitu ambavyo tunataka kusikia, ndio sababu naye wale viongozi washajua hawa watu aina gani. Binadamu anataka kuhubiriwa mafanikio. Haleluya! Huu ndio mwaka wako wa kuendesha gari yako mwenyewe, ndio wakati wa kujenga nyumba yako, utabarikiwa. Yaani ukiambiwa haya maneno unaona kabisa ushafika.
Utafungua biashara yako, utafanikiwa, utafanyaje? Lakini maajabu, mchungaji akitaka gari amseme mmuombee, anachangiwa. Mutongo ijananga alindaje mtu muboye hapo atenga.